Najua ni msimu wa sherehe.
Naam.
Kile tunasema labda hatuna vingi sana, lakini kile kidogo ambacho tuko nacho tumesema tuite wananchi hapa ili tuweze kusema tupigie Mwenyezi Mungu asante.
Asante sana.
Tuwasihi pia katika huu msimu wa Krismasi tuweze kuwa na yani tujienjoy, lakini tujienjoy zaidi.
Naam. Kweli mbunge.
Tujienjoy with limitation, tujienjoy na sauti sana na kwa fujo sana, kwa sababu 2025 majaliwa inatungojea.
2025.
Lazima tuweze kupeleka watoto shule, watoto warudi shule, kwa sababu lazima watoto warudi shule na waweze kusoma.
Kweli mbunge.
Uchumi umekuwa juu zaidi, hali ya maisha, gharama ya maisha imekuwa juu zaidi. Mimi najua na nina imani ya kwamba tunaweka mikakati ile ambayo inayofaa kuhakikisha kwamba tunarudisha hali ya uchumi chini. Kama mnavyojua vile tuliingia katika serikali, mnajua dola ilikuwa wapi, sasa iko 129. Mnavyojua mafuta ilikuwa wapi, sasa iko wapi, imerudi chini.
Namna
Mnavyojua unga ilikuwa wapi, tumeirudisha chini. Sasa mimi najua timu ambayo tuko nayo kwa sasa, nafikiri inafanya mikakati ile ambayo inayofaa kuhakikisha kwamba tunarudisha hali ya uchumi, tunajenga hali ya uchumi na kurudisha gharama ya maisha chini. Nina imani kabisa kwamba mwaka unaokuja gharama ya maisha itaweza kurudi chini, kwa sababu watu tunasema kwamba unajua ukipanda mlima sana kuwa na imani ya kwamba pale mbele kuna mteremko. Mimi naamini tumekuwa tukipanda mlima. Kile tunataka kuwapatia wananchi matumaini ya kwamba tumekuwa tukipanda mlima. Nafikiri hapa mbele kuna matumaini, kuna mteremko. Na wanasema kwamba ukitoa jua likichomoza mapema asubuhi, wazungu wanasema before a bright morning kama saizi there is usually a dark night. We hope that we are moving from the dark night to the bright morning.
Yaani ile ambayo ametufanyia hatujawahi ona tangu hii miaka yote. Amenipa unga mifuko 2, mchele, sabuni na shilingi 1,000. Niko naenda kukula kesho vile nataka. Sasa namuombea tu Mola aendelee kumupa tu mbele mbele mbele.
Kusema ukweli, sikuwa na Christmas, hata nilikuwa nashinda watoto wangu watakula nini. Na kusema kweli, siku ya leo nimefurahia. Hata wakati nitaingia na budget kwa nyumba, kusema kweli watoto wangu watafurahia.
Umepewa nini?
Nimepewa shopping ya Christmas.
Ametusaidia, ametupea kila kitu mpaka stili wa, yaani unakula mpaka uoshe masufuria.
Ingekuwa ni mtu wa Mnyinyi, watu wa Mnyinyi angetualika sisi wana Gen Z. Naona kama sisi wana Gen Z hizi tumebambika sana kuja kwa mbunge Makali hapa.
Mheshimiwa akienda juu aongee na Honorable Ruto, at least uchumi kuwe chini mwaka ujao, na itusaidie pia sisi tupate vile tutasomesha watoto vile tunaingia next year.